Mafanikio katika sekta ya elimu yamechagizwa na utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo ya mwaka 2015, ambapo serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 267 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya shule na utekelezaji wa elimu bila malipo kama ifuatavyo. Moja, uboreshaji wa miundombinu ya shule kwa gharama ya shilingi bilioni 98.9 kwa kujenga shule mpya 27 za sekondari na shule mpya 7 za msingi. Lakini pia ujenzi wa vyumba vya madarasa 843. Lakini tumekuwa na ujenzi wa mabweni 60 ya wavulana na wasichana, ujenzi wa maabara 78 za kufundishia masomo ya sayansi. Pia pamoja na ujenzi wa majengo ya maktaba 26, majengo ya tehama 26, majengo ya utawala 26, nyumba za walimu 27 na matundu ya vyoo 940. Mkoa pia umepokea fedha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Amali katika kata ya Makiba, kijiji cha Valeska, wilaya ya Arumeru. Ujenzi bado unaendelea. B. Mkoa umetekeleza programu ya elimu bila malipo kwa gharama ya shilingi bilioni 168.2, ambapo idadi ya wanafunzi walionufaika imeongezeka kutoka wanafunzi 390,914 2021 hadi wanafunzi 430,511 2025. C. Elimu ya awali imeendelea kuboreka, idadi ya madarasa imeongezeka kutoka madarasa 802 2021 hadi madarasa 853 2025. Aidha, idadi ya walimu wa elimu ya awali wameongezeka kutoka walimu 1459 2021 hadi walimu 1891 2025. Mafanikio katika sekta ya elimu haijawacha mbali wanafunzi wenye mahitaji maalum. Wanafunzi wenye mahitaji maalum wameongezeka kutoka wanafunzi 1545 2021 hadi wanafunzi 2835 2025. Shule zinazotoa elimu hii zimeongezeka kutoka shule 38 2021 hadi kufikia shule 149 kwa mwaka 2025. Uwepo wa shule za bweni zimewezesha watoto wa kike hasa kutoka jamii ya Kimasai kupata elimu bora. Mkoa unajivunia kuwa na shule mpya ya wasichana ya Longido Samia Girls pamoja na shule ya wasichana Arusha Girls ya mchepuo wa sayansi. Nafikiri hizi shule zimejengwa katika mikoa yote Tanzania kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike ambao wanatoka kwenye mazingira tofauti, lakini kuwasaidia kupata elimu.